Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tunakuja tena katika tablighi kama ilivyosemwa na Imamu Ghazali na kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najua Allah anasemaje? In tansurullah yansurukum. Hapa pana masharti. Wale wanaoona kwamba tablighi haimo ndani ya Qur'ani, haya makundi yanatoka lakini yanapoteza muda bure. Kuna watu wanasema hawa tablighi wanapoteza muda bure bwana, hii kazi sisi hatujaona ndani ya Qur'ani, hatujaona haya mambo haya. Mambo haya kayaasisi Mtume bwana, kayaasisi Mtume, na ndio maana akasema ana wamani tabani, mimi na watakao nifuata mimi lazima wafanye kazi hii tablighi. Mpaka utajie tablighi, mpaka fi sabilillah, yote haya we bado hujafahamu. Sasa sikiliza Allah anavyosema. Na leo tunazungumza, tulisema kuna sifa sita. Wapingaji wale Waislamu wa ndani ya dini, Waislamu wa ndani ya Islamu, makafiri wa ndani ya Islamu, wanapoambiwa kuna sifa sita au kuna mbegu sita au kuna sifa six sifati, wao wanaona kama vile manake wamechanganywa. Na tangu hapo jambo lenyewe hawalitaki, basi wanachukua kwamba ni sababu. Hakuna wana mambo haya bana. Six sifati ndani ya Uislamu, hawa wanapita eti mbegu sita, sijui mambo sita, sijui mambo haya sita yote hayatoki Pakistani bwana, wala hayatoki India, wala hayatoki Bangladeshi. Mambo haya sita yamo ndani ya Qur'ani. Wataalamu wa dawa ndio waliona wao kwamba kumbe masahaba alifuata kwa nini masahaba alifanikiwa? Kumbe walifanikiwa masahaba walikuwa na hizi sifa sita zilikuwa ndani ya nyoyo zao. Zilipoingia sifa sita hizi ndani ya nyoyo zao, waliipigania dini na dini ikasimama. Sasa wataalamu walipogundua hilo, wataalamu wa tablighi, wataalamu wa dawa, wakasema na hizi nazo tuzitangaze mashariki na magharibi, tupite tukizitangaza kwamba sifa hizi ndizo zinazotakiwa ziwemo ndani ya moyo wa Uislamu. Na Muislamu yoyote atakayekuwa kakosa sifa hizi ndani ya moyo wake, wallahi ameangamia. Na ukimuona Muislamu kasimama vizuri katika dini yake, anakwenda sawa sawa, basi jua sifa hizi sita zimo ndani ya moyo wake. Kwanza kuna kalima ya la ilaha illallah, ndani ya moyo wake imo kalima, imo ndani ya moyo wake imo sala, na yale mengine yote yamo ndani ya moyo wake huyu Muislamu. Sasa wale wanaosema hawaoni, sasa tunawaonesha bwana, na sio tunawaonesha tu, tunawaomba sasa na wao waingie ndani ya hii kazi, kwa sababu mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema in tansurullaha yansurukum, Allah hatomnusuru mtu yoyote ambaye yule mtu mwenyewe hakuanza kufanya nusura kwa Allah. Nusura kwa Allah sio kwamba wewe unamsaidia Allah kwamba ana shida kusaidiwa nawe, hapana. Hakuna hata mmoja duniani anaweza kusema kwamba mimi nataka nimsaidie Allah. Utamsaidia nini? Kaumba mbingu na ardhi, mashariki na magharibi, kusini na kaskazini. Kaumba jua moja ni taa mchana mzima, dunia nzima inamulikwa. Akaweka mwezi usiku. Sasa wewe utamsaidia nini? Wewe dhaifu. Na hata alipokuumba kasema sisi tumemuumba mwanadamu katika udhaifu dhaifu. Sasa Allah mwenyewe anasema in tansurullaha yansurukum, ili mtu anusurike, ili umma huu unusurike, ili mtu anusurike lazima amnusuru kwanza Allah. Kumnusuru Allah maana yake kuipigania dini yake, ukatoka mashariki ukaitangaza, na hii ndio tablighi. Sasa hawa watu wa tablighi au sisi watu wa tablighi tunapopita moto huu, manake tunaitangaza dini, na hii nusura ya Allah anayoitaja manake ni kuitangaza dini ya Kiislamu. Watu wakatoka huku na huku, kule na kule, kwa ajili ya kufanya fikra ya dini, kwa ajili ya kuwaeleza watu umuhimu wa Qur'ani, umuhimu wa Allah, umuhimu wa kumtegemea Mwenyezi Mungu, umuhimu wa kukamata dini na kuacha maasi. Hii ndio kazi ya tablighi. Umuhimu wa kuinusuru kalima ya tauhidi, kalima tu Allah, kalima ya Mwenyezi Mungu, kuinusuru la ilaha illa Allah. Haya ndio anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio akaahidi in tansurullaha. Tena pana masharti hapo.
In tansurullaha yansurukum, Allah hawezi kuleta nusura. Tablighi hiyo sasa. Allah hawezi kuleta nusura kwa Muislamu yoyote. Allah hawezi kuleta nusura kwa Waislamu wowote. Allah hawezi kupeleka nusura kwa watu wowote ambao wao watu hao hawakufanya nusura juu ya dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima kwanza watu wafanye nusura, waingie ndani ya tablighi, wainusuru dini, wafanye kazi ya kuitangaza dini na kuwajulisha watu kalima ya tauhidi, kalima tauhidi ya la ilaha illallah, kuwafahamisha watu sala, kuwafahamisha ilmu na dhikri. Hizi mbegu hizi wafahamishwe watu mpaka wazione, mpaka ziingie ndani ya moyo wao, ndani ya moyo wao. Ikhlasi, watu wafahamishwe ikhlasi mpaka ziingie ndani ya moyo wao. Hapo ndio tutakuwa sisi au watakuwa Muislamu anayenusuru dini. Kwa hivyo hawa mnaowaona wanapita majiani, barabarani, mitoni, wanakata barabara, wanakwenda huku, wanapanda ndani ya mameli. Hawa wamo ndani ya kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu ili na wao wapate kunusurika. Kwa hivyo maneno ndio haya ya Allah, wala sio maneno ya Wahindi, wala sio maneno ya Bangladeshi, wala sio maneno ya Waafrika. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu, in tansurullaha yansurukum, ili watu wanusuriwe, ili Waislamu wanusuriwe, lazima wafanye tablighi, wainusuru dini kwanza, waitangaze dini. Allah akiona wanaitangaza dini hapa atasema shabash, sasa naye ataingia kuwanusuru watu hao kama alivyofanya wakati wa Mtume. Maswahaba radhiallahu anhum wao walinusuru dini katika njia zote, kwa kila aina, kwa mali zao, kwa roho zao, kwa nia zao, wakainusuru. Na wao sasa ndio waliponusuriwa, wakajaliwa wakawa makhalifa kuitawala dunia nzima. Kwa hivyo, na hawakufanya vingine, sio kwamba walipita walikuwa na miujiza fulani, walifanya tablighi, walifanya tablighi. Wengine walikwenda huku, wengine wakaenda huku, wengine wakaenda huku. Walivyoona hapa mambo hayafanyiki, wakasafiri wakaenda sehemu fulani. Mtume kawaambia nendeni mahali fulani, na kule walipokwenda sio walikwenda kujificha. Walipofika kule wakamtangaza Mwenyezi Mungu vile vile, wakaitangaza sala, wakaitangaza tauhidi, wakamtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyo na sifa zake. Kwa hivyo in tansurullaha yansurukum, mkinusuru dini, ai mkifanya tablighi ya kuinusuru dini, na Allah ndio atakapokunusuruni. Na kama hatukufanya, je, hatukuinusuru dini, Allah atakuwa hana habari na sisi tena. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Unaona sasa, je, nikujulisheni juu ya biashara ambayo itakunusuruni na adhabu kali. Kumbe kama ukufanya biashara hiyo, ujue kwamba adhabu kali inakukabili tu na wala huwezi kuikwepa hata siku moja. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, nikujulisheni juu ya biashara ambayo mkifanya biashara hiyo Mungu atawanusuru na adhabu yenye kutia uchungu ya hapa duniani, kaburini na kesho akhera, adhabu yenye kutia na moto wa siku ya Kiyama. Hal adullukum, je, nikujulisheni ala tijaratin, juu ya biashara ambayo mkifanya tunjikum min adhabun alim, mtanusurika nyinyi kutokana na adhabu iumizao. Ya kwanza tuuminuna billahi, ndiyo ile tauhidi, la ilaha illa Allah. Fikra dini yote iwe kwenye la ilaha illa, iwe kwa Allah. Tuuminuna billahi ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake, Watujahiduna fi sabili lahi, na muifanyie juhudi katika njia ya Mwenyezi Mungu, ifanyiwe juhudi bi amwalikum, tena kwa mali zenu, kwa mali zenu. Sio wewe ufanye kazi unangojea mshahara kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, wala hujui pesa hizi katoa nani, basi wewe unafanya tu. Hapana, bi amwalikum, kwa mali zenu. Dini anataka Muislamu baada ya kupata iman atumie mali yake, wa anfusikum, na nafsi yake. Ikibidi hata nafsi yake kupata tabu awe tayari, lakini dini iingie katika nyoyo za watu. Hizi sifa sita hizi ziingie ndani ya nyoyo za watu. Wa rasulihi, tuminuna billahi wa rasuli, kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillah, na kufanya juhudi juu ya njia ya Mwenyezi Mungu, yani kuitetea dini ya Allah. Bi amwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, kama walivyofanya masahaba. Pakibidi hapa sasa lazima tupigane ngwara, wanapigana ngwara, lakini dini isimame. Pakibidi hapa panataka upole, wanakuwa wapole, lakini dini isimame. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Mbele anasema Allah, basi hilo ndio jambo la kheri kwenu ikiwa mnaelewa.
Ndio watu ukaona sasa wanavaa mabegi, sasa wanachukua masufuria, wanachukua watu tena, watu sio watu ambao watu wengi wanafikiria kwa sababu ya ile hali ya tablighi namna wanavyoifanya, wanakubali, wanachukua masufuria, wanachukua magunia, wanakwenda huku na huku, wanawafikiri hawana elimu. Watu wana elimu. Hawa viongozi tunawaona hawa wanaongoza tablighi, wengine wameshasoma mpaka Misri, wana madigirii ya kutoka Misri, lakini watu kwa sababu wale wametulia, hawana ile shauku ya kujionesha, shauku ya kujipanua mpaka na shauku ya kusema Qur'ani na aya za hadithi mpaka mtu anatamba aonekane kwamba hayo hayamo katika vichwa vyao. Wao wanataka fikra yao baada ya kuchukua maalumati yao huko Misri na kwengine, wao wanataka wanaisimamia kazi hii ili ipate kusimama, watu wanusurike. Na ndio sababu Allah kaleta tablighi. Makusudio ya tablighi yani watu wanusurike na kuingia motoni. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, nikujulisheni juu ya biashara ambayo mkifanya biashara hiyo itawanusuru na adhabu iumizayo. Tu'minuna billahi, kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake, watujahiduna fi sabilillah, na kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Nafsi zenu. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta. Hilo ndio jambo la kheri. Hakuna kheri, hakuna baraka, hakuna jambo lenye thamani kwa mwanadamu atalifanya mbele ya Mwenyezi Mungu mpaka Allah alimfurahishe kuliko kuinusuru dini yake. Na ndiyo maana Mtume akasema ana wamanitabani, mimi na watakaoniongoza, watakaonifuata mimi. Kwa hivyo ijulikane ndugu zangu, ijulikane hapa tuna nini, kwamba na makusudio ya kusema haya kwamba sasa Waislamu wote wawe tayari sasa kufanya kazi ya tablighi ili na wao Allah apate kuwanusuru. Entansurullaha yansurukum. Hatuwezi kupata nusura bila kufanya kazi ya tablighi, yani ya kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tutafanya kazi ya kunusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani tablighi, basi ndio Allah atakapotunusuru. Ndio maana Mtume akatilia nguvu, akaambiwa kul hadhihi sabili, waambie watu hao, waambie Waislamu wote, waambie Waislamu wote waachane sijui nini na nini nini na nini hapa na hapa, waache hiyo. Kul hadhihi sabili, hii ndio njia yangu, adu ila Allahi, na waita watu kwa Mwenyezi Mungu, ala basirati, kwa hoja za wazi wazi, ana wamanitabani, mimi na watakaonifuata mimi. Kwa hivyo wafuasi, sio upige kelele tu, sio upige kelele tu. Unasema wewe mfuasi wa Mtume, unasema wewe sijui unafuata suna, unasema huonekani katika tablighi, haujatoa pesa zako, haujatoa bila wewe unangojea mwisho wa mwezi upewe pesa, basi gari nzuri, pikipiki nzuri, mambo mazuri, minato na kila kitu basi. Hapana, maswahaba hawakuwa hivyo. Hatusemi tunaonea choo wenye maisha mazuri, hapana, maisha mazuri ndio inavyotakiwa, ndio inavyotakiwa. Lakini katika maisha yoyote utakayopata lazima wewe na mali yako uinusuru dini, lazima ufanye kazi ya tablighi. Allah alimjalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu wa tablighi, basi na wewe unajaliwa. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, kazi ndio hii iko mbele yetu. Atakayejitia pambani akaona kwamba adharau kwa sababu huku na wengi wanashindwa kwa sababu hiyo, huku hakuna hela, sio ukiingia huku sasa upewe hela, hapana. Alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia jumla, aliingia jumla katika tablighi, aliingia jumla katika kazi, hakujali nafsi yake, hakujali pesa zake. Na mkewe naye wa kwanza Bi Khadija alipoingia ndani ya Uislamu, basi ilitumika mali yake na nafsi yake mpaka mali yake ikamalizika, na nafsi yake pia. Wakati anakufa, fikra yake iko juu ya dawa, iko juu ya Qur'ani, iko juu ya kumsaidia Mtume katika kusimamisha Uislamu, mpaka mali yake imekwisha. Wala hakutarajia kwamba yeye apewe mali na mtu mwingine, aliitumia mali yake. Kwa hivyo na wewe, Allah anasema bi amwalikum wa anfusikum, sio kwa sababu huku na wengi wanakwepa kwa sababu hiyo. Ukija huku bana uingie na pesa zako.
Tena unaambiwa jamani, kutoka hapa tunatoka siku 4 au tunatoka mwezi, lakini mwezi chakula cha mwezi ni shilingi 50,000. Kwa hivyo unatoa shilingi zako 50,000 katika mchango kwa ajili ya chakula na kwa ajili ya gharama. Zikimaliza shughuli zako zile, siku zako zile ulizopangiwa na kwa mujibu wa uwezo wako, unarudi nyumbani bwana, unakuja kufanya kazi, unajiandaa kwa nyingine. Kwa hivyo huku ndio hivi, watu hawakupendi kwa sababu huku hakuna hela, hakuna hela. Sasa watu wanakaa huku wananunuliwa magari, wananunuliwa manini, lakini wakishapewa hayo yote wanaambiwa hii kazi pingeni, kwa sababu hayo makusudio wanaotolea pesa, wanaotolea gharama na kila kitu, kama itasimama hii kazi, makusudio yao hao wenye kutoa pesa kuwapa hao watu wafanye hiyo kazi, makusudio yao hayatokuwa. Kwa hivyo sasa na wao wakiingia, kazi yao inakuwa moja tu, tablighi ukafiri, tablighi ukafiri. Ukisema tablighi ukafiri, maana yake unasema wanaofanya kazi ya mtume ni makafiri, wanaofanya kazi ya mtume ni makafiri. Ushawatukana masahaba wote, ushawakufurisha masahaba wote, ushawakufurisha tabiina, ushawakufurisha ahlu baiti, kwa sababu mpaka maisha yao ahlu baiti yamemalizika. Wengine wanakufa wanauawa, lakini wamo ndani ya tablighi, wameacha majumba yao, wakaacha watoto wao. Basi na sisi tunasema ndugu zangu, mpaka sasa kinachotakiwa hii kazi ndio tufanye sote, tena kwa mali zetu na nafsi zetu. Hivyo ndio inavyotakiwa, na hiyo khairul lakum, itakuwa khairu kwenu in kuntum taalamuna, ikiwa mnajua. Baada ya kufanya kazi hii. Na ndiyo maana Imam Ghazali, tunamalizia, akasema dini hii inasimama kwa njia hii ya tablighi, kwa sababu ndio aliofanya mtume mpaka ikasimama. Utakapofanya jengine lolote utosimamisha dini hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.